Lolo, ina maana wewe sasa hivi umeamua kutembea ovyo, mara uko huku, mara uko kule, mara uko vile, hata majukumu ya nyumbani huwezi kuyajua wala huwezi kukumbuka.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na
Kweli una faida gani unavyozurura eh? Haya basi, shika hii hela ukanunue dagaa, nyanya, kila kitu, kila viungo ambayo vinajulikana kuunga kwenye mboga, uende ukanunue. Manake huyu kaka yako kanichanganya, ananiaga hapa, nenda kazini. Mimi nakwambia wacha nijitambe, nakwambia nimemaliza mashariki na magharibi kumwombea dua. Anarudi hapa ananiambia eti kazi kakosa, kuku hamna alioniahidi. Ah, shika hii hela we, hebu njoo kwanza. Ehe, mwenzetu wewe, hapa kwenye paji la uso mboni panang'aa sana, panameremeta, kulikoni? Una mimba?
Mama, sasa ndo maneno gani haya? Mimba inakujaje sasa?
Ah, sisi wakubwa tunajua, hata ya siku moja tunaijua. Tunaanza kuangalia paji hili la uso, tukija hapa moyo unavyocheza, tukimalizia kwenye maziwa, biashara tumemaliza. Utanidanganya nini wewe? Kataa pembe la ng'ombe hilo halifichiki, pombe la ng'ombe we halifichiki tamaki. Mbona umerudi hivyo, makasiriko makubwa, umechoka, umenuna eh? Uko likotoka kuna usalama kweli?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Nakuuliza wewe,
Usalama upatikane wapi bi mkubwa? Yaani kila kitu kimekuwa kibaya tu. Yaani siku ya leo naiona kabisa ina nuksi. Tangu asubuhi mimi nilivyoamka naona kabisa mambo yamekuwa mabaya. Nimetoka hapa vizuri tu naenda kazini, nimekutana na mdogo ndo kanitia nuksi. Niwakumbushe. Umo ndani umo kama kuna sumu ya panya, visu, sijui viwembe, vitu vya ncha kali vyote vificheni.
kwa sababu gani? Nauliza sababu zake nini mpaka ule sumu, kisu, panga, shoka? Kwa sababu gani
Kwa nini mimi nimekwambia nataka kujiua? Mimi sinazungumza tu kwamba mimi mwanadamu nadhani nikashikwa na hasira nikafanya maamuzi mabaya. Bi mkubwa, na kama hujui, labda nikuulize swali. Kipindi ambacho mama Zai amekuja hapa mpaka mchumbangu mimi Zai kachukua maamuzi ya kuondoka na mama yake, neno gani mama yake alilizungumza?
unaniuliza hivyo? Una maana gani?
Bi mkubwa, mimi nakuuliza hivyo kwa sababu nataka nijue nianzie wapi ili nimpate mchumba wangu.
Aha. Hapa mama Zai amekuja akatusalimia hapa vizuri tu, akamwita mwanawe kusema, Zai, hebu njoo kwanza na mazungumzo na wewe.
Sasa kwa nini usimzuie bi mkubwa na muacha mchumba wangu anaondoka naye?
We komawe, mtoto wa mtu mimi nimziwie, alikuwa mwanangu mimi eh? Alikozaa mimi sipo, alivyotafuta mimba na mume wake mimi sipo. Wewe umemkuta tu umeokotana umemleta hapa, alafu anakuja kuchukua mwanawe, mimi nimwambie achana naye mwanangu, mwache hapo hapo, huyo Zai ulioa.
Bi mkubwa, wewe hujui tu, lakini mwanao ninayoyapitia leo ni siku ngumu kinyama, yani maumivu ninayoyapata ni makubwa. Mimi nimetoka hapa nimeenda hadi nyumbani kwa kina Zai. Nimefika pale nikagonga geti. Geti nikaona kama linafunguka, nikaingia zangu hadi ndani. Kufika ndani si akatoka baba yake. Babake alivyotoka, alianza kunifokea, na kama unavyojua yule baba na mimi damu zetu hazipatani kabisa. Mimi namuuliza tu kwa haki kwamba nani mchumba wangu yuko wapi? Ananiambia, oh, mchumba unamuulizia nini? Unamuulizia nini? Akanipiga na kofi. Nimemheshimu tu, lakini sio kama nilikuwa nashindwa kumrudishia. Alafu mimi nakuwa kama kibonde, watu wananigonga gonga sana makofi, alafu mimi nakaushaga kimya. Yaani bi mkubwa, siku ya leo naona kabisa nishaitiwa nuksi. Ngoja tu nikalani, mwache tu Mungu afanye miujiza yake.
Kuhangaika tu.
Nyamsunye. Za siku mbili tatu Nyamsunye.
Salama.
Tumonye mbona kama ana hasira au? Hivi kweli nikimkumbusha langu atanipa au nitambulia matusi tu? Ah, lakini sawa, ngoja nimwambie si hela yangu bwana.
Wewe. We vipi wewe? Umeniita nimesimama, hauongei chochote, unamaanisha nini?
Hamna. Nilikuwa nakukumbusha kile kideni chetu kile. Unaweza ukanipa hata kidogo kwa leo, lakini haina shida kama uko sawa. Mimi nitakuja tukuchukua hata siku nyingine au vipi?
Alafu wewe usinivuruge. Tumeelewana eh? Wewe unaniona mimi hapa nimevurugwa. Alafu na wewe unaendelea kunivuruga. Namtafuta mume wangu tangia asubuhi sijamuona. Alafu wewe unakuja unalianzisha madeni madeni, mambo ya madeni hapa.
Ah, kwani Nyamsunye, wewe na mume wako mnaishije? Maana kila siku ni watu wa kugombana. Na kila ninapokutana na wewe unamtafuta mume wako. Ni maisha gani mnaoishi na mume wako?
We mtoto koma wewe. Mambo ya mimi na mume wangu hayakuhusu. Maisha mimi na mume wangu, ugomvi wetu wewe ukuhusu. Alafu sikiliza nikwambie, we mtoto mdogo sana kwangu mimi. Usiingilie mambo yangu. Yaani nitakuvuruga. Hey! Tena ukome.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Sasa Kamote, hii 50,000 ulionipa, nyingine mnamalizia lini?
Ah, unajua nini? Mimi nimekaa nikafikiria ni bora nitumie busara kuliko lazima. Nikakaa nikafikiria hivi, nikisema nisubirie mpaka ifike 300,000 itakuwa lini? Maanake nitakuwa nimechukua muda mrefu sana, halafu kwenye kikundi huko sijui wapi watakuwa wanahitaji hela yao. Kwa ni bora zaidi kidogo kidogo kuliko kikubwa cha pamoja. Unajua kazi sasa hivi jua kali, kuipata hela 300,000 ni ngumu sana. Hapa penyewe nimejitahidi shilingi 50,000 hapo nikuletee, lakini nakuahidi baada ya siku hizi mbili nitakurejeshea nyingine iliyobaki. Na kama hujaniona kuja kwako nyumbani hapa, basi nifuate nyumbani pale, nitakuwa nimetingwa, maana nitakuwa lazima tu kuna sehemu naingiza hela.
Unajua lakini sheria ya udhamini, mdhamini afungwe enzi hizo. Sasa hivi mdhamini anafungwa. Kwa hiyo tahadhari, wema wangu usinitie majaribuni Kamote.
Mama Chonde, hapo ondoa shaka. Kwangu mimi ondoa shaka, huwezi kufungwa, mimi nipo, lazima nikuokoe bana.
Mbona nichukulia masiabu kuja kuniuzia maneno mimi? Kwa nataka hela, hutaki maneno unajua Kamote. Haya sawa. Nimekuelewa.
Haya basi tutaonana.
Haya sawa.
Haya. Yes, go.
Kamote, kwa hali ninayojisikia hapa, natamani niende nyumbani nikanywe hata chai. Kiukweli kama nataka tutoke hapa, naomba unibebe.
Acha ujinga udugu wangu. Follow me.
We Kamote! Kamote! Hawa wanaonekana humu ndani hayupo huyu. Yaani huyu.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Lolo vipi? Vipi, mbona umekaa hapa? Uko sawa kweli?
Yaani hata sipo sawa rafiki yangu. Nimetoka zangu kuemea huko. Nakaribia hapa naona sijisikii vizuri, kizunguzungu. Yaani hadi nguvu zimeniishia.
Basi sawa, naomba nikusaidie nikupeleke kwenu.
Sawa, nitashukuru.
Sawa. Atende.
Babu, unakuwa na kichwa kigumu vipi? Nimekwambia wewe nyosha na hii njia kwenda kwa mzee Mapunda. Si tuko hapa kwa mbele tu, ukishaichukua tu angalia, ukishakuja ile kona naenda kushoto, njoo nao moja kwa moja hivi tukuta tuko tumekaa hapa, tumetulia.
Kamote, emleta simu nimwelekeze. Samahani, kumbe nina njaa siwezi kuongea.
Chukua hiyo, kuna mpuzi mpuzi anachanganya. Unasikia Kamote? Ndi Kamote. Koti hiyo ya kufanya onekana kama Kamote. Ngoja nikupe kofia kabisa uziilishe.
I receive kama Captain Tesha.
Oh babu, yaani unaagiza chips alafu unakuja kukaa vichochoroni kama huku. Unazingua bana.
Sasa kama unaongea kwa kukoroma hivyo, unasahau wajibu wako. Wewe mwenyewe si umeandika kabisa pale delivery tunafanya. Kwa hiyo delivery si ndio maana yake hiyo, unatoka sehemu ambayo unafanya biashara yako, unampelekea mteja, na mimi ndo mteja mwenyewe. Au sikulipi mimi?
Kwa hiyo unamaanisha maana delivery ni kupeleka kitu sehemu yoyote ambayo mtu anataka. Kwa hiyo kama ukiwa Mwanza nikuletee kitu Mwanza, kama uko Mbeya nikufuate Mbeya. Unazingua.
Kuna ubaya gani hapo? Lete chips hizo.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Huyu unayemwona, kwani umeweka tofauti humu mpaka na nipokonya?
Aya Ashura.
Wewe muuza chips unayetumwa kama mtoto wa kike. Umeweka za kushiba, mwenzoni na siku mbili sijachamba ko.
Kwani babu, si uliagiza chips kuku chips kuku? Hilo neno za kushiba linatokea wapi?
Yaani huyu anamaanisha hivi, za kushiba maana yake umejaza.
Kuhusu kujaa mimi sijui, nimeweka kulingana na bei yenu mliosema. Kwa mambo ya kujaa mimi sijui.
Kola BFF wangu.
Oya bro, mbona huko na machips? Hiyo hela watu utakuwa umepeleka kweli wewe?
Wewe.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na
Mama, shikamoo.
Baba, mbona umeshikana mikono vipi?
watoto. Aya Ashura.
Nilikuwa kwenye mizunguko yangu kule nikamwona Lolo amekaa chini. Sasa nikamuuliza shida nini, akaniambia kwamba anajisikia kizunguzungu. Nikaona kwa vile namjua, nikaona tu nimpe msaada wa kumleta hapa.
Nilikuwa najisikia vibaya ila sasa hivi niko sawa.
Woga tu wa kwenda hospitali. Mimi wewe nakujua. Hata ukiumwa vipi, unajua hapa unajikaza tu. Nini? Unakata kwenda hospitali. Sasa kama umepona, nenda kapike.
Sasa Lolo, kama unajisikia fresh, mbona ukuniambia toka kule njiani ili mimi niendelee na mizunguko yangu? Ulikuwa unataka kunipotezea muda.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Unataka nikulipe muda wako ama?
Ha? Yaani Lolo, msaada wote niliokupa kutoka kule ndo nanipa maneno hayo? Asante mjinga mimi. Mama, shukrani.
Haya, njoo upike. Walolo, huyu kakako toka alivyoingia ndani na alivyobwatabwata, mara kiwembe, mara sumu ya nguruwe, muweka vizuri mpaka hivi hatusiki kukoa wala chafya. Nenda kwanza kamwangalie kwanza.
Sasa mama akinywa sumu mimi inanihusu nini? Akinywa sumu si yeye mwenyewe kapenda.
Wewe una akili wewe? Sasa akifa wewe utapata nini? Kaka yako tu hata akiwa za mwamwa. Kamwangalie.
Mimi siendi bwana mama. Ah.
Hebu nenda kamwangalia bwana.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Wewe maiti unayotembea. Vipi, ushakufa au bado?
Unasemaje? Umefuata nini huko?
Mimi nimekuja kukuangalia kama umeshakunywa hiyo sumu au bado, maana usije kutishia una jambo wakati unalisha.
Alafu je, njiti unanizoea. Wewe unanizoea. Mimi sitaki kabisa mazoea na wewe na nishakukataa kabisa. Sitaki kuongea na wewe leo.
Sasa nani anataka kuongea na wewe? Huyo mamako kaniagiza nije kuangalia kama umeshakufa au bado hujafa.
Kwani unanitaka nini mimi? Eh? Ondoka.
Ah, usinifukuze kama hivyo wewe.
Unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Shika adabu yako. Kabla sijavua hizi nguo nikakuachia lazi. Koma.
Oh wazee, hebu nipeni jaksi langu mimi nisepe, nimeacha biashara kule.
BFF mpe lake.
Kamote, mzazi sonsa. Wewe ndio umesema tuagize chips.
Nimesema nanunua chipset. Sawa bwana, wewe si umenipa hela yako huku nikutunzie, ndio maana umenipa hela yako jue. Usiseme namna gani umenipa hela yako. Tulia. Amenipa hela huyu. Eti nimtunzie. Ya hapa hela yako.
Oa, mbona 10,000? Kwa hiyo maanisha hapa nikuletee change, maana yake nifanye delivery ya change tena. Oa, hizo biashara sifanyi. Change utaikuta ofisini.
Wewe kichogo. Takupiga makonzi.
Bro, macho yako yanaonyesha dhahiri kwamba wewe kuna kitu umekifanya hakiko sawa. Na kama hela watu hujapeleka, huyo mama utamalizana naye mwenyewe.
Alafu wewe koma, koma, kwa mimi nimekuwa jeneza la mama yangu kwamba mimi nakuwa hela ya msiba. Mimi sipendi kama hivyo wewe.
Mke wangu, usinigombeze, subiri kwanza nimeze.
Mbuzi mkubwa, wewe nishakwambia uje achana na mimi kunifuatilia fuatilia sitaki.
Nini sasa?
Sura hapa kaka, eti nimeenda tu kumwamsha kistaarabu aamke anaanza kunipiga piga. Hi?
Wewe nishakwambia mimi sitaki madharau ya kijinga. Sitaki.
Yaani kumpoteza mwanamke wako mwenye mimba, asa zako nakuja kunimalizia mimi, nakwambiaje siogope dudu wala mende.
Unasemaje? Bi mkubwa wa mwanga kauli zake za kishujaa mpumbavu huyu. Unamuona? Unamuona na kuuliza?
We khabithi, duisi la amal, nitolee binti yangu niondoke naye.
Hivyo mwanaume, nimekutafuta tokea asubuhi. Yaani napita tu kazi ya kuzulula. Nimetoka kwa Kamote, kumbe Kamote unaye hapa. Yaani mlivyokutana wote ni mazumbukuku. Sio mkoje nyinyi?
Hadi mimi mke wangu kiukweli nilikuwa nakutafuta ili tuje tule hizi chips. Kamote akaniambia kwanza tuanze.
Hebu subiri kwanza. Hiyo koti pamoja na kofia umeitoa wapi? Wakati nyumbani wewe umetoka na shuka. Na shuka langu umeliweka wapi?
Kamote, naomba nitetee. Tuliza kwa hapa hivi. Uchelewe kulopoka hapa, mke wangu akachukua mawe akatuduga. Mke wangu, naomba nijitetee. Kiukweli asubuhi ulivyonifukuza, mimi hapa nimetoka nikatembea wakati naenda zangu kwa rafiki yangu Kamote, barabarani watoto wakawa wananikimbia tikisa ninashuka. Sasa mimi nikaenda zangu kule nikamwambia Kamote naomba uniazime, hemu acha masiara. Mke wangu, wewe harufu hii uisikii? Asubuhi tu ushasahau harufu yangu kweli? Ah, mke wangu sio hivyo bwana, ili koti la Kamote. Au usikii kwa cha Kamote?
King'ong'o, usijitoe ufahamu. Tumeelewane? Usitafuta niliamshe dude hapa hapa. Wakati sina muda leo wa kugombana na wewe. Mimi nilichokufuata hapa, nimefuata hela ya matumizi.
Mke wangu, ungekuwa ni Kamote ningekuuliza una akili timamu, ila mimi naamini una akili timamu, ndio maana umetoka tundekilioni na auli. Sasa mke wangu, unajua tangu juzi mimi nimepokonywa pikipiki. Sawa, haya, bahati mbaya au nzuri nimepata dei waka. Na lile shuka, ningeendesha pikipiki na shuka. Kama Mmasai watu wangepanda hata ingekuwa ni wewe. Abiria yangu wenyewe ushanifukuzia wote, mimi ningempakiza nani?
Sasa habari ya kazi wewe na mimi kula wapi na wapi? Mimi mke wako nahitaji matumizi kutoka kwako. Mimi nilichofuata hapa nahitaji pesa. Tumeelewana eh? Alafu wewe nadhani sasa hivi unaanza kunichokonyoa. Alafu yani sijui mwanaume wewe ukoje wewe? Hauna nitafuta nini? Kuna wakati nakuwa sitaki yani kukupiga lakini una force, unalazimisha. Sasa sitaki ugomvi. Na wewe unaniangalia nini? Nipe hela.
Mimi hapa kiukweli sina hela.
Ah.
Kamote, eti hapo ndo ana modi ya ugomvi. Just imagine akiwa na modi.
Tuondoke.
Sikia sasa, mke wangu, I have one request. Naomba unibusu ili waamini kweli mapenzi sio vita. Na usiniangalie, chips zangu nazirudia.
Tuondoke huko.
Tumeshakucha tayari. Sasa mdogo wangu ukiwaona hivi huyu mwanamke anapenda mchenyego, basi usikute hapa anakuja kumtoa kwa silence. Lakini usioe mwanamke kama yule, anapiga. Kanipiga mbao huo leo. Baadaye tunaambiwa hapa huku, sidhani kama meno yangu hapo salama. Usioe mwanamke kama yule. Oa kama kwangu ule mnene mnene, ukimpushi tu hivi kadondoka.
Bro, niambie kweli. Hizi chips umenunua wewe, usinifiche.
Una uzito wa usikivu? Nitolee binti yangu niondoke naye.
Sasa binti yako gani ambayo umemfuata? Na kati mimi nilikuja kule nyumbani kwako nikakwambia kabisa mke wako amekuja nyumbani kamchukua binti yako ameondoka naye. Sasa hivi unamfuata unakuja kunidai, unamaanisha nini? Eh? Eti bi mkubwa si hayupo hapa kachukua na mama yake.
Nahisi unanizoea. Na kama nitaendelea kukuchekea utazidi kunizoea mpumbavu wewe. Nitolee binti yangu niondoke naye. Mama yake gani alikuja kumchukua wakati binti nilikuja kumkabidhi hapa kwenu kwenye familia ya Ashura Kiuno? Vipi nitoe maelezo mengi? Kipi cha kujirudia? Nieleze nini? Kila kitu kipo wazi. Kichwa ududu usintanie. Sio mjinga kama unavyonichukulia kichwa ududu. Okay. Na rangi hizi mbili. Kuna nyeupe na nyeusi. Unahitaji kuiona rangi yangu halisi. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe rangi yangu halisi.
Tulia, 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 leta PC hiyo.
Wizi, jamani nimeibiwa.
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela ya kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo.
Ah, sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Ah, samani ndugu yangu hapa na shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na EPC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Kompyuta tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu kompyuta laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000, mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000? Sijui yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,